Kisema tukutane wawili, tunakokwenda ni kuumizana. Yaani hali imekuwa mbaya. Hivi naongea mimi kama mimi kutoka moyoni hapa, naongea kwa ukweli. Kazi sina kwa sababu ya ukaribu huu. Kwa wewe kama baba uko hapo, unatakiwa kulifikiria. Sijui kosa langu ni nini, lakini hukumu yangu nimefichwa tu kuwa wewe, kwa sababu madereva wamekusikiliza.
Kampuni gani ulikuwa?
Na niko Usangu Logistic.
Ulikuwa kampuni gani? Umefukuzwa?
Yaani labda nikupe story kidogo, nirudi nyuma japo tuko nje ya maji. Ilikuwa hivi, mimi nilikuwa ni kiongozi wa Usangu Logistic. Usangu ina viongozi watatu. Kuna mkubwa kazi pale anaitwa Malisa, kuna mkubwa kazi anaitwa Zamiri, na mimi kwa udogo wangu na busara waliamua kuniweka. Madereva wakatengeneza mgomo wao wa kutaka haki zao. Baada ya kutengeneza mgomo, mimi nilikuta Dar es Salaam kuna viongozi walikuja pale wa kazi sio nini. Nikawa naongea, nikajaribu kuongea vizuri tu. Wenyewe madereva wakadiscuss, wengine wakiwa Kongo. Wakaniambia mimi kama mimi, ukitaka usitake utakuwa mwenyekiti wetu. Kwa hofu niliyokuwa nayo nilituma message kwa ofisi. Ile voice na ninayo ya ushahidi. Nikakaa, tumekuja siku ambayo tumepanga sisi asubuhi tuondoke. Tumepanga na madereva wenzangu tuondoke, na kwenda nakuta wamenichomolea Jost, sijui ni dereva au ni ofisi. Natoka kama hivi hapo na hapo trailer imechomoka. Mimi sikupata shida, nikamwomba Mwenyezi Mungu, nikapiga nikarekodi pale, nikatuma kwenye group la ofisi. Na nikawaambia jamani, kama ni kuuana mtaniua, sina kosa lolote. Mimi nimeletwa na Mungu, nimekuja kufanya kazi, siwezi kuendesha magari mawili. Ofisi haikulisemea lile au madereva hawakulisemea hilo. Mimi nikaondoka nikasema ya Rabbi nafsi, nitatembea peke yangu. Kutoka Dar es Salaam mpaka pale ukiangalia GPS ya Usangu sikufuatana na gari yoyote ya Usangu kwa sababu na wahofu madereva na mahofu yote yananipita. Nilipokuja kufika hapa kukatokea mgomo, madereva wanataka haki zao. Baada ya madereva kutaka haki zao, ofisi kama ofisi HR akanipigia simu ikiwa ni asubuhi. Akaniambia Hussein, nakuomba kwa sababu madereva wamekuamini, hebu ongea hivi na voice nao ni fupi inaishia hapa, yani inaisha.
Stori ndefu sana au inaweza kuwa fupi?
Baada ya hapo imefika jioni nikaambiwa mimi nivuke kesho, madereva wenzangu wote wana mgomo. Mimi nikasema siwezi kuvuka kwa sababu sijui nani alionifanyia ubaya wa Dar es Salaam. Hilo likawa kosa. Nikachukuliwa hapo, nikapelekwa kituoni. Baada ya kupelekwa kituoni, sijui kesi yangu kufika pale, vua mkanda, nikavua viatu nini fresh, nikaingia zangu nikatulia. Baada ya kutolewa kituoni jioni nikaja nikatolewa kwa dhamana, nikaenda ofisini. Lakini toka nimefika ofisini sijui chochote kinachoendelea. Imefika asubuhi leo hapa mimi niko kwenye kikao. Mchana tumeambiwa twende tukale, napigiwa simu. Eh bwana, wewe ndio ufokoe, mimi nimekabidhiwa gari yako na kila kitu. Na hii ninavyokuibia ni siri, nimeambiwa hata ofisini usikanyage. Nikamwambia vizuri zaidi ndugu yangu, kuna begi langu tu la nguo. Naomba unitolee kaliwekee kwenye kibanda. Ikiwa hapa na siku ya 11 leo niko hapa. Kwa kuhofia
Kwa hiyo imetokea ndani ya siku 10, si ndio? Ndani ya siku 10 imetokea hii.
Hii tukio lina siku kama tatu toka nimewekwa kituoni, ilikuwa siku kama tatu. Na nikawa najaribu kwenda ofisini, nalala pale pale, nafanyaje? Lakini nikawa hii kitu sioni. Kwa hiyo nimekuja kupata mshangazo wa kupigiwa simu kuwa kazi imekuisha na nimeambiwa nisikwambie. Hivi gari tunavyoongea muda wote inaingia foleni inavuka. Na mimi hapa sio nyumbani, sina baba, sina mama. Nyumbani kwetu ni Dar es Salaam.
Tunakushukuru sana kwa ushuhuda wako.
Haina meno, wamepunguza mileage na wanasafiri madereva wawili wawili kwenye gari moja. Mileage ya 800,000 ameipunguza imekuwa 600,000. Amempa dereva mwingine 600,000 hiyo hiyo, wanasafiri gari hii moja, wanaendesha watu wawili wawili. Alafu kuna watu wanasema gari zina vitanda. Jamani, gari kitanda cha ile gari ni kwa ajili ya emergency tu. Dereva hataki kulala kwenye gari.
Sio cha kuishi.
Ile ni emergency, porini unalala kwenye kitanda. Lakini kitanda kile si cha dereva kulalia permanent, hapana.
Permanent.
Kwa hiyo maslahi hayo yanaendana na vitu kama hivyo. Mimi niombe tu ndugu yangu, kiongozi wangu na kiongozi wa wizara, katibu, nendeni mkabadilishe hii sheria. Msipoibadilisha hii sheria, kila siku tutakutana kwenye vikao, kila siku madereva watagoma na hakutakuwa na solution yoyote. Asante.